Arudishe, ashukishe neema yake.
Kalini kushoma.
Hata kama tutaomboleza, Tutaomboleza ndani ya Kristo.
Somera mwa. Haleluya.
Haleluya.
Ekitabu kebora.
Kitabu inasema ni vyema kumaliza kuliko mwanzo.
Ni burahi limala kubita litanga Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ni burahi limala kubita litanga chiga muli mara.
Heri mwisho kuliko mwanzo, Kwa sababu mwisho wanamaliza vyema, wanapewa taji.
Bandu bamala bulahi babikwitaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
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 Bandu bamala bulahi babikwitaji.
Watu ambao wanamaliza vyema wanavikwa taji.
Umundu kuli Gordon yakurwana bulwani.
Mtu kama Gordon amepigana vita, amepigana vita vyema,
Gordon yarwana bulwani bulahi. Mulwani ula arwani mwanadamu da.
Vita amevipiga vyema,
Arwani mwanadamu da.
hakupigana na mwanadamu,
Gordon arwani kuroho michafu.
Alipigana juu ya roho chafu.
Gordon yabole oyanza wachobo
Gordon alisema pende mwenzako, kuwa na roho njema na mwenzako, usiwekee mwenzako vikwazo.
obe n'omwoyo mulayi wachobo tabike mwenzako ibikwazo da. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kunyi kwa kaza mumaliga takuza musemina na iwe mu rugendo rurwo
Nasi tumekuja katika matanga yake, tumekuja katika semina. Wewe tengeneza barabara yako, tengeneza safari ukijua kesho utakuwaje.
yomanyi mugamba nolenjera mugambo ziza gukuza
Kesho unaenda kufariki, umenunua jembe ambalo litachimba kaburi lako, umenunua kijiko ambacho kitachimba kaburi lako.
wagura ibigambo rya mikirindwa jijo wagura umujiko gwaza kunda jibe waromba isuri
Wewe umetengeneza historia yako, kwa sababu kesho ni wewe tunazika.
kugira mugamba niborora umunziza n'uzindi
Wakati unaenda utasafiri namna gani?
jiboromba imihanda jijo jiboromba zinzira ziwe jiboromba familia yamule Paulo yiwe musemina
Umetengeneza njia yako, umetengeneza njia zako, umetengeneza familia yako. Leo uko katika semina, semina ambayo tumeita Gordon.
semina kuranji godo wewe yalomba yakubamba
Yeye ametengeneza safari yake, ametengeneza mambo yake, akatengeneza marafiki wake, akatengeneza kanisa lake.
yalomba mangana gege yalomba alina bebe yalomba libugana liye libugana liye.
Hii kanisa iko Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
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 Irabanyangera
Ingekuwa huko nyumbani
isinu ngana abandu bahano
masaa kama hii watu wa hapa
ngana biko
watu wa ukoo
ngana babugwa abandu babo babashiri muzinyumba
wangekuwa wamechukua watu wa kwao wamewapeleka kwa manyumba, wanavunja vunja mifupa ya kuku huko, na sisi tunahubiri.
babizizi ngoko na kunyine kwirwaza. Lakini litu Nairobi hano kunyi kwirwaza nina bakuze
Lakini hapa Nairobi sisi tunahubiri na wale ambao wamefiwa, tunahubiri na marafiki zetu, tunahubiri na marafiki zetu katika mkutano huu.
kwirwaza nina balina betu kwirwaza nina bageni betu basi wakati muri bwane. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Olombe litalije aboli litalilahi ibe wakati mbele wa Nyasaye.
Tengeneza jina lako, tengeneza jina lako liwe njema, iwe njema mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tereka maneno munge kwibe da
Usiwache watu waharibu jina lako.
jibe no mukristo nabuzo genda kuri mukristo kwe
Wewe ni Mkristo, lakini unatembea kama Mkristo kweli.
bantu babwaze mukristo nabuze bareka roho muroge
Watu wamechukua tu Kristo, lakini wamewacha roho safarini.
bana babina roho da
Hao watu hawana roho, wamewacha roho safarini.
babe bareka roho muroge kuna nzingo bona ijikulye karuni ukiri kugirungana ilibugani libanike bune ijikulye karuni ayisa nibugana ukiri kugirungana lyabe ujugirungane ilibugani libanike bune.
Mimi nakwambia hivi, siku ya leo tu, kabla hujabadilika, hii mkutano ina sababu. Siku ya leo kama umejificha tu ndani ya kanisa, huja enda ubadilike, kwa sababu hii mkutano ina sababu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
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 Kwanza umuntu nakuze
Tunatazama mtu anapofariki.
komeza n'ikitabu cha kwanza kusoma
Tuna kitabu ambacho tumezoea kuisoma.
ndakurwana ubulwani bulayi ndakolenda lisubira
Nimepigana vita vyema, nimengoja imani,
olwanyuma mbekejwe taji
mwisho wake nimevikwa taji.
kumbe abaana be muno abirwani barwana
Kumbe watu ambao wako hapa, ile vita ambayo wanapigana, hiyo sio vita vyema, ni vita vya kutega wengine, ni vita vya kupiga wengine, ni vita vya kuwara wengine.
ubulwani bulahida ubulwani bukutega amaki n'obulwani bukutuusa abantu ubulwani bukongora abandi karoli jiba urwana ubulwani bulayi.
Pigana vita ambavyo ni vyema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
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 Utalingana kwa chobo
Usije ukapanda juu ya mwenzako,
utalingana idama
utaje neno mbaya.
kanome na munyumba
Hata kama utaishi katika nyumba, usikae kama umekasirikia bibi yako.
tamenya wika no mukali no Mukali ibitiko lala
Ukisema wewe bibi, siku moja nitakutenda kitu.
nangokole kintu. Rwale munyole nakuze muzindoro
Wakati mtapata amefariki kwa usingizi, utatoka katika huo mtego kweli?
wazo tuli ku lugalo obola bikobera bahula
Wewe unasema watu wa ukoo wakisikia,
omukali oyo namuti
huyu mwanamke nitakuja ua.
mama sale namulangira
Alafu siku moja Mungu amuita akiwa kwa usingizi, na wewe hujui.
na iwe umanyire abe lwana ubuke jaga kulenga
Wakati utaamuka ukajaribu kumtingisha,
konekere chai kumbe igira lwana okubula kweli nobola abantu bokomenya naye yakutula olola abantu nabakwanga.
amuka unipigie chai, na yeye ameenda. Utapiga nduru ukiambia watu mwenye tunaishi na yeye ameenda, watu watasema namna gani? Umeua.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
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 Nyasaye abike chami kuzinene.
Mungu aweke jambo katika vinywa zenyu.
Nyasaye kohobogei ubakomenya mukebe muno kalisimbe mu nyumba mwengine mba kalibane mu makanisa bakobelemu
Mungu akupe akili kwa kuishi hapa duniani. Sio hata kwa nyumba yako, hata katika makanisa.
lero abaloji
Leo siku hizi wachawi wamekimbia ndani ya makanisa, wako ndani,
bayirukira mu kanisa baloji babemu
wako
chigira babazi bona weyine mu kanisa
sababu anasikia tu ujifiche ndani ya kanisa, jifiche ndani ya kanisa.
weyine buli kanisa ndero tuliho nobe n'umugando abiroji n'abase ababishopu n'agabase amapasi n'agabe umuntu azayinjira mu kanisa
Wakati utatoka hapo, ukiwe na mkutano kubwa kama hii, wahubiri wakuje, mabishopu wakuje, mapasta wakuje. Huyu mtu anaenda anajificha kwa mkutano, anakataa kutubu, akiwa ndani ya kanisa anatenda dhambi zake, anafanya usherati ndani, anafanya uuaji ndani, na ako ndani ya kanisa anasema anajificha.
abula kutwamangana lyenda nabe muri buganibwo akolamo baloji bibye akolamo bahezi bibye akolamo viti bibye nabe muri bugana abola yayina muri bugana. Haleluya.
Haleluya, ashindwe
Shetani ashinde mundu muloji
mtu mchawi.
lero kaunuze kubadilika
Leo nenda ukutane na Kristo.
na kwako manya
Tunakujua tu.
nabirwazi mtalejiza chigire fungu la 10 da
Wahubiri msiwache tu sababu ya fungu la 10.
atulize fungu la 10 ndai
Anatoa fungu la 10 mzito, hata kama ni mchawi, wacha afanye uchawi wake, atakutana na Mungu.
kalinawo muloji lekalokala yana la Nyasaye wewe mugaye kombole wanje boleke lero hale ruchere lero badilike koba bako wagenda rusha
Mkataze bwana, mkataze. Mwambie hii uchawi wachana nayo. Umefanya sana, wachana nayo. Wewe ubadilike, tubu bwana. Wewe kuwa mtu wa safari njema.
kobo kobebita bulayi kuna wona nimevipiga vita
Ndio upigane vita vyema. Ukisema nimepiga vita, ndio wewe unasema ukweli.
huko loko bolo kwa bakula lakini kwanza mibugano wala basomere Biblia
Lakini unakuja tu kanisani unasema watanisomea Biblia.
ndakumanya bishop fulani yo
Ninajua bishop fulani atakuja, yeye atanizika akisoma maagano kwangu.
nanzani nasoma kwiza marago hapana kubadilike kusome kitabu kia alafu kufungire bugano kuchelewa
Wachana nayo, tubadilike. Wacha tusome kitabu kimoja alafu tufunge mkutano.
kuli nomanya mugambo ziza
Kaa ukijua kesho unasafiri.
kodo ni agani
Gordon alikutana
ana asalga
hapo Salga, ndiye alikutana na kifo yake, na hapo alikutana na kifo yake.
nilikuze lilye jibe lilyo kutwa libe lilye
Yako hatujui itakuwa namna gani.
na libe lwako mulimi ilikuze na tuone kubako mulimi
Yako itatokana kwa mpaka wa shamba kigingi, no?
Ilikuze na tuone kubako mulimi
Yako itatoka kwa mpaka wa shamba, ama itatoka wapi?
anaona tuone kule anaona witu mundo anaona migo mundo ilo tulile wetebe obe musemina kalo wetebe Gordon yazina ajali
Ama utaua mtu nyumbani, ama utanyonga, yako itatoka wapi? Ujiulize. Wewe uko kwa semi leo, ujiulize leo. Gordon ameenda na ajali na mimi
na yinze unda waza nzimbe ni afya kali Gordon yali ni afya.
mwingine anasema afya yangu imekubali nitaishi 100. Hata Gordon alikuwa mzima sana kukushinda.
Gordon yali ni afya nuze mmoja na kuvimbi kulaika
Yeye alikuwa na afya kabisa. Ukienda kwa mochari afya yake bado iko sawa.
ogonetu kabisa
Yeye amenona.
kalinda teba yali yakulagira bulayi imikumbe
Yeye aliuliza alikuwa amekula. Yeye ni kama alikuwa ameingia gym kwanza. Ako na muscles.
nabuza lehoda
Lakini hayuko nasi.
kuna yuni kumbe jiji jodo
Yako muscles yako itakupata wapi?
ushira hai waganira ni kuze yo hai
Unapeleka wapi? Utakutana na kifo wapi?
Tunasoma kitabu Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 13. Kitabu ni Wathesalonike wa kwanza 4 mstari mdogo wa 13. Kwa uwezo wa Mungu tutasoma. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti. Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo nabe mu rugendo naziza Macedonia.
Alipokuwa katika safari akienda Macedonia,
Kobe nilidale lilala limenya mu Roma.
Tuko na mji mmoja ambao unaishi Roma.
No bandu bamenya mu Roma babaranga nga Tesalonike.
Kuna watu ambao wanaishi Roma ambao wanaitwa Wathesalonike.
Yaduka mulidale nanyola bandu baberera.
Alifika pale akapata watu wana huzuni.
Nanyola bandu banyangana.
Akapata watu wako na shida.
Bandu baberera chigira bayanze babo.
Watu wanalia kwa sababu ya wapendwa wao.
Abayanze babo bakumara kuzia.
Watu ambao wamewapenda wameaga.
Bana bari bakutumba kali banyakolagira.
Wengine walikuwa wamefunga hata wakuli chakula.
Bakaika kuziza kuzigasi chetu dawe.
Wengine wakakataa kwenda kazini.
Lakini Paulo yamana ababola.
Lakini Paulo aliwaambia, msiomboleze kama watu ambao hawajui.
taomboleza kwa bandu Omboleza kwa bandu bene liswa.
Omboleze kama watu ambao wako na imani.
Manya kali likuza ni libeho.
Jua hata kama kuna mauti na kifo, Hata tena tuna uzima mwingine.
kobe n'obumenya bundi. Maisha gandi
Kuna maisha tena ingine baada ya mauti.
Amaisha gafera mbala.
Haya maisha haishi hapa duniani.
Kobe nini ufufuo kandi.
Tuko na ufufuo tena.
Bandu bamula bakuzijaba.
Watu ambao mnaona wamekufa, Hao watu wanaenda juu.
banigira. Kufufuka.
Wanaenda juu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana waziza kufufuka.
Hao watu wanaenda kufufuka tena.
Nababola munyi mukole zigasi zyenyu.
Wanawaambia mfanye kazi zenyu.
Munyi muzie mulie.
Nyinyi muende mkule.
Kuli mbole family ya God.
Kama vile naambia familia ya Gordon.
Munyi muzie mulie.
Nyinyi muende mkule.
Ihuyu jitawatura.
Njaa isiwaumize.
Ihuyu jitawatura.
Msije mkakufa kwa ajili ya njaa.
Tumba dawe.
Msije mkakataa chakula kula.
Munyi
Nyinyi kuleni chakula mkijua siku moja tutakutana na Gordon.
kuna Na kunyina kwagane
naye. Hata sisi tutakutana naye.
Kukiri kwagane naye.
Kabla hatujakutana naye, Yeye atakutana na Kristo kwanza.
yagane na Kristo.
Alafu sisi tumfuate baadaye.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nzima.
Mimi nimemaliza.
Akaba mbole bombere kuko behano.
Ningesema wa kubeba mwili lakini haiko hapa.
Kusingire kuzile.
Tusimame, tunataka kwenda nyumbani.
Asante. Wacha tuombee mhubiri. Asante. Nyasaye wa Abrahamu, Nyasaye wa Isaka, Nyasaye wa Yakobo. Leo Nyasaye umilwazila kamiza. Leo Nyasaye kutigara mwere. Umutakase urambe Nyasaye. Abakabone bangeri Nyasaye bagase. Abagoro lyakumara koleka umugize Nyasaye kugase. Ilibugana ligase. Kile kidama nukitulomba. Mu marembe ni Yesu nawe mwana Nyasaye. Amen.
Na Bwana Yesu.